Fursa hii kumshukuru sana Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Bwana Tony Blair kwa kuwa tayari kutusaidia hapa Zanzibar kupitia taasisi yake ya Tony Blair Foundation au Tony Blair Institute kuweza kufanya kazi na sisi ya kujenga mfumo utakaotusaidia kutekeleza mipango ya serikali. Yeye amefanya hivyo akiwa waziri mkuu kule kwao, akapata mafanikio. Baada ya kustaafu ameona ni kitu kizuri kuwasaidia wengine kutumia uzoefu wake. Kwa hiyo tumezungumza, tumemweleza nia na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya 8 katika utekelezaji wa shughuli tulizozipanga, na amekuwa tayari yeye mwenyewe kwa kutumia watendaji wa taasisi yake kuweza kuwaleta hapa kushirikiana na sisi kupanga njia mbalimbali za kutekeleza sera zetu, kutekeleza mipango yetu ya maendeleo, na hatuna shaka kwamba kwa kupitia uzoefu wake tutaweza kufanikiwa tukifuata yale ambayo watakuja kutueleza, ambayo kwa wao sio mambo ambayo ni ya kufikirika, ni mambo ambayo wameyafanya na yameonekana yana manufaa. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba amekuja kwa mara ya pili. Hii inaonyesha kwamba hili jambo ana nia nalo, maana asingekuja mara mbili katika kipindi kifupi kama hiki. Amekuja kutuonyesha kwamba yuko na sisi, yuko tayari kutusaidia kwa hali na mali ili kutuwezesha tuweze kutekeleza yale ambayo mimi na yeye katika kipindi kilichopita tulikubaliana kwamba ndio maeneo au sekta ambazo tungependa atusaidie katika utekelezaji wa programu zetu kwa wananchi wa Zanzibar.
My institute is very supportive of the work that's happening here in Zanzibar, the program of the president to change and transform the country, and the work that my institute does all over Africa is to try and help countries with their reform and change program, and it would be a great privilege to work with the presidency here in order to support them in the program that the president has outlined. So it's a great pleasure to be back here. I've every confidence that there's a very clear agenda of the changes that the president wants to see happen, and any support and work that we can do to help that process we'll be very pleased to do.